Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo akiongea na vijana kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza amesema malipo wanayostahili kulipwa wasanii wanamuziki kutokana na kazi zao kuchezwa kwenye redio na television mbalimbali za Tanzania pale kazi zao zitakapotumika yataanza kutolewa Disemba 2021 kwa wasanii hao.
Sanaa na utamaduni ni eneo jingine la ajira. Kama mnavyofahamu, kwenye miaka hivi karibuni sekta hii imekuwa ikikua kwa kiasi au kwa kasi na kutoa ajira nyingi, hususan vijana kupitia michezo mbalimbali, muziki na filamu. Miongoni mwa hatua tulizochukua serikali kuikuza na kuimarisha sekta hii ili iendelee kutengeneza fursa za ajira ni kuimarisha usimamizi wa haki miliki au hati miliki za wasanii. Na katika hilo nataka kuiarifu au kuarifu vijana kwa kuanzia mwezi Disemba mwaka huu 2021 wasanii wataanza kulipwa mirahaba yao kutokana na kazi zinazotumiwa kwenye runinga, redio au mitandaoni. Vile vile tumeanzisha mfuko wa maendeleo ya michezo ili kuziandaa na kuzisaidia timu zetu za taifa. Na kama mlivyosikia waziri amesema hapa, kwenye mwaka ujao wa fedha tumefuta vati ya nyasi au nyasi bandia ili kuboresha viwanja vyetu vya michezo. Na hapa nizungumze na chama changu, Chama cha Mapinduzi. Viwanja vingi hivi vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, lakini hali yake hairidhishi. Sasa fursa imetoka, niombe sana viwanja vitengenezwe, viwekwe nyasi bandia ili vijana wetu watumie viwanja hivyo na wajiendeleze kimichezo, lakini walipe thamani ya ile pesa wanayoitoa kutumia viwanja hivyo. Hivyo basi, namtaka naibu katibu mkuu ambaye ndio yuko hapa kuandaa programu ya kuviboresha viwanja hivyo, na kama hamna uwezo tafuteni wawekezaji muingie nao kurekebisha kazi hiyo.